Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik wa anakhat birahlik. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin falahu ajruhu 'inda rabbih wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Suratul Baqara al-aya 112. Bala, hapana, man aslama wajhahu lillah, yoyote mwenye kuisalimisha dhati yake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsin, na hali ya kuwa ni mwenye kutenda wema, falahu ajruhu inda rabbih, ana yeye mtu huyo malipo yake mbele za Bwana wake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, na wala hapana hofu juu yao na wala wao hawatohuzunika. Suratul Baqara aya 112. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anaeleza ya kwamba yoyote ambaye ataelekeza nafsi yake, dhati yake, akawa Muislamu, yani kwa ibara nyingine nzuri, yoyote ambaye atakuwa Muislamu akawa anayafuata yale yanayotakiwa ndani ya Uislamu, basi huyo Mungu hawezi kumwacha hivi hivi. Aya hii ituongoze kwenye kikao chetu cha tano au muhadhara wetu wa tano katika mwendelezo wa majalisi zetu hizi za Ashura, ambapo kwa mwaka huu wa 1448 kauli mbiu yetu tumeipa jina la Karbala, njia ya uhuru wa kifikra. Karbala, njia ya uhuru wa kifikra. Karbala kama madrasa ya kifikra imetufanya tuwe na unwan ya uhalisia wa ushia, na taban malengo makubwa ya unwani hii, malengo makubwa ya unwani ya uhalisia wa ushia ni kwa sababu ya vumbi Ni kwa sababu ya propaganda nyingi zilizotengenezwa dhidi ya Ushia mpaka ikafikia mahala ukaonyeshwa Ushia kwamba ni dini nyingine ambayo haina mahusiano kabisa na dini ya Uislamu. Kwa hiyo kulikuwa na umuhimu na bado kuna umuhimu wa kujaribu kuondoa matongo matongo hayo na vumbi hilo kwamba Mashia ni Waislamu kama vile Waislamu wengine, na ile inayoitwa misingi ya Uislamu, basi watu wanaoitwa Mashia misingi hiyo wanayo, wanaifanyia kazi na wanaitenda. Tunaposoma kwenye kitabu cha Sahihul Bukhari juzuu ya kwanza ukurasa 109, kitabu Swala, mlango babu fadli istiqbali alqibla, Al-Imamu al-Bukhari amenakili hadithi inayosema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah wastaqbala qiblatana wa salla salatana wa akala dhabihatana fadhalika almuslim lahu ma lilmuslim wa alayhi ma ala almuslim. Al-Imamu al-Bukhari kwenye kitabu chake cha Sahihu al-Bukhari anasema yoyote mwenye kushahadia, mwenye kushuhudia an la ilaha illa Allah, kwamba Mungu ni mmoja, na akaelekea kibla chetu na akaswali swala zetu na akala kichinjwa chetu, huyo ni Muislamu. Lolote ambalo linastahiki afanyiwe Muislamu, basi yeye lazima afanyiwe, na yeye lolote ambalo linamstahiki kumfanyia Muislamu lazima alifanye. Yoyote mwenye kutamka shahada, Bwana Mtume anasema yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah, na hili Mashia wanalo. Lakini la pili, wastaqbala qiblatana, akaelekea qibla cha Waislamu. Mashia qibla chao ni kile kile kibla cha Waislamu wote ambayo ni Al-Kaaba. Hawana kibla chingine. Na misikiti yao Mashia ni ushahidi, ukitembea duniani haina tofauti na misikiti mingine. Na akaswali swala zetu, swala alizofaridhishiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni swala tano ambazo ni swala ya dhuhuri na swala ya alasiri na swala ya magharibi na swala ya isha Na swala ya asubuhi ndizo swala wanazoswali Mashia. Mashia wanaswali adhuhuri rakaa 4, wanaswali alasiri rakaa 4, wanaswali magharibi rakaa 3, wanaswali isha rakaa 4, wanaswali swala ya asubuhi rakaa 2. Ndizo zinazoswaliwa na masuni, ni hizo hizo. Kwa hiyo anayetamka shahada mbili, Mashia wanatamka shahada. Qibla, alhamdulillah, maana Mashia wanavyompenda Hussein wangeelekea Karbala hawa, lakini alhamdulillah kwenye swala zao hawaelekei Karbala, wanaelekea kule kule Al-Kaaba. Na swala tano wanazoswali ni zile zile, rakaa zile zile. Kuchinja ni kama vile wanavyochinja Waislamu wengine. Wakikamata kuku, kisu kinakuwa kizuri safi kabisa, wanaelekea kibla. Tena wao Mashia lazima useme bismillahi Allahu akbar, kama hukusema wewe kuku ni kibudu, yani vile vile. Al-Imamu al-Bukhari anasema mambo hayo, anayetamka shahada mbili akaelekea kibla akaswali swala tano, hizi swala zetu, akawa anakula mnyama anayechinjwa kwa taratibu za Kiislamu, huyo ni Muislamu, ana wajibu wa kufanyiwa yale yote wanayofanyiwa Waislamu, na yeye ana wajibu kuwafanyia Waislamu wenzake yale ambayo yanastahiki wafanyiwe Waislamu. Ilama alkhulfu bainakum ilama wa hadhi dhajjatu lkubra alama. Haya, hii mizozo inatoka wapi? Hii mivutano na vita kubwa hao Mashia, haya inatoka wapi? Mwenye kutamka shahada mbili akaelekea kibla, alhamdulillah, akaelekea kibla, akaswali swala tano. Tena wakati mwingine huwa alikuwa anajiuliza, mbona najiona hawa Mashia huko karibu zaidi na Masuni hata kuliko madhehebu nyingine. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo, kwa sababu mkiwaangalia Mashia wanasoma maulidi na Waislamu huku wanasoma maulidi, watu wa maulidi wenzi wao. Khitma, Mashia wanasoma khitma. Talakini, Mashia wanasoma talakini. Zafa, Mashia wanacheza zafa. Kuhitimisha, wanahitimisha. Mbona wako karibu zaidi na Waislamu kuliko wengine? Lakini la mwisho zuri hili la kuondoka nalo, maana ni utangulizi wetu hapa. Zuri la kuondoka nalo, zuri hili la kuondoka nalo, zuri la kuondoka nalo. Billahi alaikum, hivi waliokwenda kusoma nje wakaja wakawakufurisha mashekhe, wakawatukana mashekhe, ni mashia ni wasiokuwa mashia? Waliokwenda kusoma nje wakarudi katika nchi hii wakawakufurisha mashehe wao, wakawatoa kwenye Uislamu mashehe wao, Ni mashia au ni wale wasiokuwa mashia wanaojulikana kwa alama zao maalum? Wanajulikana kwa alama zao maalum. Sheikh anasema mawahabi hapa, mimi sijasema. Sheikh hapa anasema mawahabi. Mimi nasema wana alama zao maalum, ndevu ambazo hazina nidhamu, kunyoa upara, kuvaa kizibao, kuvaa kanzu ya mjukuu wako. Naomba salawatu. Hao ndio tuliowapeleka nje wakasome dini, wakenda wakasoma dini. Walipokuja huku wakatuharamishia maulidi, wakatuharamishia dhikri, wakatuharamishia ziara, wakatuharamishia bismillahi, wakatuharamishia kunuti. Wakatuharamishia kunuti. Jamani, walioyafanya hayo walikuwa mashia. Sheikh Muhammad ana kisa chake hapa. Sheikh Muhammad ana kisa chake kimetokea hapo Magomeni. Tuliwapeleka vijana wetu wa Kizaramo kwenda kusoma. Waliporudi hapo Magomeni, wakawaambia wazee, kuanzia sasa kunuti marufuku, ni bid'a. Wazee wakawapeleka polisi, kenda wakawashtaki polisi. Wakaitwa vijana na polisi. Sasa polisi wale sio Waislamu. Polisi walipofika wakawaambia vijana, naomba muwarudishie wazee kunuti yao. Naomba salawati. Naomba muwarudishie wazee kunuti yao. Wazee warudishiwe kunuti yao. Sasa wale hawajui maaskari kwamba kunuti ni dua. Jamani, warudisheni kunuti yao. Ala kula hali, kisa cha Sheikh Muhammad hicho. Kwa hiyo ninachotaka kusema, mashia wameingia katika nchi hii na wapo ndugu zao wapendwa ni Ahlu Sunnati wal Jamaa, ndugu zao wa karibu ni Ahlu Tariqa, ndiyo wenzi wao. Watu wao wa karibu ni watu wa maulidi. Yoyote mwenye kutamka shahada mbili akaelekea kibla akaswali swala tano, huyo ni Muislamu. Kile anachostahiki Muislamu anastahiki na yeye afanyiwe. Baada ya utangulizi huo, sasa naomba twende kwenye nukta tano zifuatazo. Nukta yetu ya kwanza tutazungumzia an-nususu tarikhiya. An-nususu tarikhiya, nasi, mapokezi ya kihistoria yanayothibitisha kwamba ushia haukuanza jana, na huenda ile kuwa ushia upo kutoka zamani, wakawa mashia hawana tatizo, hawana sababu, hawana mushkeli, hawana ugomvi, kwa sababu wapo kabla ya kuwepo yoyote, wapo. Sasa tutazungumzia hizi nasi Au nukuu za kihistoria zinazothibitisha kwamba ushia haujaanza jana, upo kutoka kipindi cha mwanzo, kipindi cha Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya pili tutazungumzia kwamba ushia, tutajaribu kuinakish. Kuna fikira inayosema kwamba ushia ulianza ile siku ya Saqifa. Nukta ya tatu tutazungumzia kwa ufupi kuhusiana na Saqifa. Saqifa ni nini? Nukta ya nne tutazungumzia hadithu dar au ayatul indhar. Lakini nukta ya tano tumeipa jina la hurriyatul ikhtiyar inda shabab, uhuru wa kuchagua kwa vijana. Sasa tukianza na nukta ya kwanza, an-nususu tarikhiya, nasi za kihistoria, nukuu za kihistoria. Nukuu za kihistoria, tukirudi kwenye vitabu vya historia vya Waislamu tunaviona vitabu hivyo vinawasifu au vinalisifu gurupu la watu, gurupu la baadhi ya maswahaba, kwamba maswahaba hao au watu hao walikuwa mashia. Kwa mfano, tumetaja kwenye vikao vyetu vilivyopita, tumetaja baadhi ya maswahaba. Abu Dharr al-Ghifari katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ammar ibn Yasir, Miqdad, Salman, Ubay ibn Ka'b, Abu Ayyub al-Ansari, Banu Hashim, Jabir bin Abdullah al-Ansari na wengineo. Tarikhi inatuambia hawa walikuwa wakiitwa Shi'atu Ali, mashia wa Ali kipindi cha Mtume mwenyewe yuko hai, jambo lililopelekea Hasan bin Musa an-Naubakhti alipowazungumzia mashia akasema kwamba mashia ni kundi la Ali ibn Abi Talib kipindi cha Mtume, na akawataja kama nilivyotaja. Kwa hiyo ukirudi kwenye nukuu za kihistoria, ushia si kitu kigeni, ni watu wapo. Na ukiangalia hata Uislamu wetu wa africa ya Mashariki, Uislamu wa mwanzo ulioingia Afrika Mashariki, mafunzo yake, maalumati yake ni mafunzo ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Na ndiyo maana kuna makombo mengi yanayowafikiana na madhhabi ya Ahlul Bait, yanayowafikiana na ushia ndani ya nchi zetu. Nitataja mawili kwa haraka haraka. Kwa mfano, wakati bado sisi ni wadogo, tunaambiwa kwamba mpira ni haramu. Lakini kwa nini mpira ni haramu? Mpira ni haramu kwa sababu kuna mjukuu wa Mtume aliuawa, akakatwa kichwa, kichwa chake kikawa kinachezwa mpira.
Sasa hili ni tukio la Karbala la kukatwa Hoseni kichwa na kichwa chake kuhamishwa hamishwa na kusafirishwa kwenye kila nchi na kwenye kila mtaa. Kwa hiyo ukiangalia ni mila, ni desturi, ni fikra zinazokwenda sambamba na Ushia. Lakini mwisho kuna miezi ambayo mwambao wetu watu wake hawaozani, pamoja na kwamba hatujui sababu ni nini. Mwambao wetu kuna miezi kadhaa, taban sizungumzii mwambao ya sasa ambayo wazee wamekusha ondoka, mila desturi hazipo, kila kitu ni halali, hakuna siku mbaya wala siku nzuri. Kizazi kilichopo hakitofautishi siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Lakini huko nyuma wazee wetu kulikuwa na miezi maalumu hawaozani, ukiwemo mwezi wa Muharramul Haram, ukiwemo mwezi wa Muharram. Kwa nini hawaozani mwezi wa Muharram? Huenda sababu hatuijui, lakini ni kwa sababu mwezi wa Muharram ni mwezi ambao masharifu kizazi cha Mtume kimeuawa mauaji ya kimbari. Kizazi cha Mtume, masharifu wameuawa mauaji ya kimbari. Kwa hiyo na mengine mengi. Kwa hiyo nukuu za kihistoria zinaonyesha kwamba Ushia haujaanza jana, bali ndio wa mwanzo katika miji yetu hii. Nukta yetu ya pili ni fikra inayosema kwamba Ushia ulianza Saqifa, kwa maana ya kwamba baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kumzika Mtume, baadhi ya watu walitoka wakenda wakakusanyika mahala panaitwa Saqifatu Bani Saida. Walipokusanyika mahala hapo, zikafanyika harakati za kumchagua khalifa, zikafanyika harakati za kumchagua kiongozi. Sasa baadhi ya watu wanasema kitendo kile cha watu kukusanyika pale Saqifa, tendo hilo ndilo lililopelekea kuanza kwa Ushia. Lakini tabani hilo sio sahihi, kwa sababu haiwezekani Mtume amefariki tu leo leo. Kutofautiana fikra na mitazamo ndiyo sababu ya Saqifa. Hili ni jambo la pili la kuweza kulitambua vizuri, ambalo linatupa nguvu kwamba kumbe mzozo, nani kiongozi baada ya Waislamu, nani atarithi kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo limeanza kipindi cha Saqifa, ni ishara ya kwamba mitazamo ya uongozi na usimamizi baada ya Mtume ni nani, mitazamo hiyo ilianza kabla ya kufariki Mtume na kabla ya Saqifa. Nukta yetu ya tatu Ni tujue kwa ufupi Saqifa, taban kwa ufupi na wala sio kwa undani, na napenda kulitaja tukio hili ndani ya kitabu kizuri cha kupendeza Maalimul Madrasatain cha mwanawazuoni mkubwa Al-Allama As-Sayyid Murtada Al-Askari rahmatullahi ta'ala alayhi, ambalo amelitaja tukio hili kwa ufupi. Lakini kabla ya kulitaja mwenyewe tukio la Saqifa, ametanguliza mambo yafuatayo. Ametanguliza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa kwake kwa siku chache aliandaa jeshi na kulipa amri jeshi hilo lende likapigane mahala kunakoitwa Mu'ta, ambapo ni mbali mno. Na jeshi hilo Mtume akawachagua wale wazee wote Muhajirun, wale maswahaba wakubwa wote akawaweka kwenye lile jeshi. Alafu akamteua kijana mdogo mwenye miaka isiyozidi 19, akamuweka ndiyo msimamizi na ndiyo kiongozi wa jeshi hilo, ambayo ni Usama ibn Zaid. Akatoa amri jeshi hilo liondoke, lende likapigane Mu'ta. Lakini kwa bahati mbaya hili jeshi halikwenda, likatafuta vijisababu mpaka likabaki, halikutii amri. Alafu akatanguliza tukio kwamba kabla ya kufariki Mtume aliwataka waliohudhuria nyumbani kwake wampe karatasi na kalamu, awaandikie kitabu au awaandikie maandiko ambayo au awaandikie wasia ambao hawatopotea milele. Lakini ikazuka mizozo na Mtume hakuandika wasia huo, na mwenyewe alikuwa anasema ya kwamba niwaandikieni wasia ambao lan tadhillu ba'di abada, hamtopotea. Lakini hakupewa karatasi, kwa hiyo Mtume hakuandika. Na Ibn Abbas hibrul umma mwenyewe alikuwa akilia akisema ya kwamba mizozo yote iliyoko ndani ya Waislamu, migawanyiko iliyopo ni kwa sababu ya kutokupewa Mtume karatasi kuandika wasia ule. Lau angeandika wasia ule kusingekuwa na mizozo. Mtume akafariki. Khalifa wa kwanza na wa pili hawako ndani ya Madina, wako nje mahala panapoitwa Sinhi. Mtume akafariki. Baada ya kufariki Mtume, khalifa wa pili, khalifa wa kwanza akafika akamuona Mtume kweli amekufa, lakini akasema Mtume bado hajakufa. Akafika khalifa wa pili akamwangalia Mtume akasema Mtume amekufa kweli, na anayesema kwamba aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad amekwisha kufa, na aliyekuwa anaabudu Mungu basi Mungu yupo hai hafi. Wakapata habari kwamba Answari wamekusanyika hapo mahala panapoitwa Saqifa, wamemchagua mtu anaitwa Saad bin Ubada, mmoja katika maswahaba wakubwa.
Answari wanasema wewe ndiyo kiongozi wetu. Alipofika khalifa wa kwanza na wa pili, ikatokea mizozo na mivutano lililopelekea Answari wanasema tugawane madaraka, nyinyi mwe na khalifa wenu na sisi tuwe na khalifa wetu. Hababu ibn al-Mundhir akawa anahimiza kwamba kama hawataki sisi Answar ndiyo tuwe viongozi, basi ifikie mahala wao wana kiongozi wao Muhajirun na sisi Answari tuna kiongozi wetu. Khalifa wa pili akasema haiwezekani hata siku moja kuwa na makhalifa wawili. Mzozo ulipozidi, Answari wakabadilisha msimamo. Answari wakasema la nubayi'u illa aliyan, kama ni bai'a sisi tuko tayari kumbaia Ali. Hapo khalifa wa pili Umar akamwambia Abu Bakar, khalifa wa kwanza, nipe mkono ni kubaya. Akampa mkono, akampa bai'a. Kwa kweli ikatokea mizozo na mivutano kati yao na maneno ya kutisha yaliyoandikwa ni vitabu vya historia na watu kutishizana kuuana. Hapo mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama haujazikwa. Jumatatu, Jumanne, kutwa nzima mwili wa Mtume bado haujazikwa. Watu wako kwenye harakati za uongozi baada ya Mtume. Baadhi ya riwaya zinasema usiku ndio wakazikwa Mtume. Hiyo ndiyo Saqifa. Kwa hiyo waliohudhuria Saqifa hawakujua Mtume ameoshwa vipi, wala amekafiniwa vipi, wala ameswaliwa vipi, wala amezikwa vipi. Kwa ufupi mno, hilo ndiyo tukio la Saqifa. Sasa baadhi ya wasomi wanasema tukio la Saqifa ndilo lililoanzisha Ushia. Jawabu la, haiwezekani katika siku mbili, siku moja tu ya kufariki kwa Mtume wazuke watu wenye mtazamo wa kiitikadi maalum. Nukta ya nne nimesema ni hadithu dar, bado tukizungumzia na kupa nguvu ya kwamba Ushia upo kutoka zamani, bali upo kutoka kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yeye Mtume mwenyewe ndiye aliyeweka misingi ya Ushia, wala haikuwekwa na mtu mwingine. Yeye Mtume mwenyewe ndiye aliyeikita misingi ya Ushia. Na msingi mkubwa wa Ushia ambao ndiyo sababu ya Waislamu leo kugawika makundi mawili ni nini? Ni masala ya uongozi na masala ya utawala, kwamba ni nani mtawala na kiongozi wa Waislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka duniani. Kwa hiyo wale waliosema Kwamba haiwezekani mtume aondoke duniani na asimuainishe mtu maalum na asimtaje mtu maalum ambaye yeye ndiyo atakayerithi kiti chake na kuelekeza dini yake. Na mtu huyo wakasema ni Ali ibn Abi Talib. Hao ndio waliitwa Mashia. Na wale waliosema kwamba la, mtume hakuzungumza habari hiyo, watu wako huru, walikutana Saqifa, mambo alhamdulillah, hata kama yalikuwa na mizozo lakini yamepita salama salimini. Hao ndio waliitwa Masuni au Ahlu Sunna. Kwa hivyo msingi mkubwa wa atashayyu, mzizi mzito wa ushia ni uongozi na usimamizi baada ya mtume. Nisome kwa haraka haraka. Iliposhuka aya inayosema wa andhir ashirataka alaqrabin, watahadharishe jamaa zako waliokuwa karibu, wafikishie ujumbe ndugu zako. Mtume anaambiwa. Iliposhuka aya hii, daahum Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ila dari ammihi Abi Talib. Mtume aliwaita ndugu zake iliposhuka aya hii nyumbani kwa ami yake Abu Talib, na akawaeleza kuhusu Uislamu. Jamani, nimetumwa kwenu kama kiongozi, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niwafikishie ujumbe. Enyi watoto wa Abdul Muttalib, hakika mimi wallah simjui kijana katika vijana wa Kiarabu aliyekuja na jambo bora kama jambo nililokuja nalo mimi. Nimewajieni na kheri ya dunia na akhira, na hakika ameniamrisha Mwenyezi Mungu niwalinganie na kuwaiteni kwenye jambo hilo. Sasa ni nani wenu yuko tayari anisaidie kwenye jambo hili? Na huyo ambaye atakuwa tayari kunisaidia atakuwa ni ndugu yangu, ni wasii wangu na ni khalifa wangu kwenu nyinyi. Hapa ni mwanzo wa da'wa. Mtume anapewa maelekezo kwamba peleka, walinganie watu wako wa karibu kabla huja kwenda mbali. Amewaita, nani yuko tayari kunisaidia? Atakayenisaidia atakuwa ni ndugu yangu, ni wasii wangu na ni khalifa wangu kwenu nyinyi. Fa ayyukum yuaziruni ala amri hadha ala an yakuna akhi wa wasiyi wa khalifati fikum. Ndugu zake Mtume wakajizuia, wakanyamaza kimya. Hakuna aliyekuwa yuko tayari kumsaidia Mtume, wote wakanyamaza kimya. Ali alikuwa ndiyo mdogo kuliko wao wote. Mtume Ali akamwambia Mtume, mimi ewe Mtume wa Mungu niko tayari kukusaidia. Mtume akamwekea mkono Ali shingoni kwake, akasema maneno yafuatayo: Hakika huyu ni ndugu yangu na ni wasii wangu na ni khalifa wangu kwenu nyinyi, msikilizeni na mumtii. Kwa Kiarabu alisema baada ya kumwekea mkono Ali, inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u. Ukiangalia nasi hiyo ni nasi ambayo inatamka kutoka mwanzo wa da'wa, Mtume anamtangaza wasii wake, anamtangaza khalifa wake. Kufunga hii nukta, naomba niifunge kwa maneno mazuri sana ya kupendeza. Siku moja niliulizwa swali, nikaambiwa, shekhe, huoni kwamba hii mizozo yote iliyotokea ndani ya Waislamu ni kwa sababu ya hizi hadithi za Mtume? Yaani hizi hadithi ndio zimeleta mizozo. Nikamwambia la, kilicholeta mizozo ni hubu dunia. Hii mivutano unayoiona kati ya Waislamu, asilimia 99 imeletwa ni kupenda dunia basi. Na watu wangekuwa hawapendi dunia, hawana ubinafsi, wangerudi kwenye Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad kwenye kutatua changamoto zinazowakabili. Mizozo inayotukumba ni kwa sababu ya hubu dunia, kupenda uongozi, kupenda vyeo, kupenda mamlaka, ndiko kunakotufanya hatuwezi yale maneno ya Mungu kwamba idha tanaza'tum fi shay, mkizozana rudini kwa Mungu na Mtume. Kwa nini aturudi kwa Mungu na Mtume? Maslahi binafsi, mamlaka, utawala. Nukta yangu ya mwisho ya tano nimeiita hurriyatul ikhtiyar. Nukta hii ni maneno ambayo napenda niyaelekeze kwa vijana. Vijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an na wakaleta mabadiliko makubwa katika historia, wakabadilisha kwa sababu ya misimamo na umadhubuti unaokuwepo kwa vijana. Kipindi cha Ashabul Kahfi, kabla ya wao kupewa usingizi wa karne tatu, walikuwa watu kipindi hicho wanaabudu mtu Hadrianos, anasujudiwa mtu, anaabudiwa kama vile Mungu, bali anaitwa Mungu. Lakini vijana wakabaini kwamba yeye si Mungu, wakakamata msimamo. Mfalme amekuja kutembelea Mashariki ya Kati, kutembelea ambayo leo ni Jordan, kwani mamlaka yao hayo. Akasimama Maximilianos Na wenzake, akatamka wazi wazi, akamwambia wewe si Mungu, Mungu ni mmoja, la ilaha illa Allah. Mbele za mtawala anayetawala dunia anamwambia wewe si Mungu, Mungu ni mmoja, Ilahi Musa, Mungu wa Musa, Mungu wa Ibrahim, Mungu aliyeumba kila kitu. Anamwambia mfalme, kama wewe ni Mungu, hebu jiondolee usingizi, usilale leo hapo. Maximilianosi na wenzake, Mungu akawapa sharafu kubwa, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Lakini kilichowapelekea vijana wapewe sifa hiyo ni nini? Fityatun amanu birabbihim, ni kwa sababu vijana wanapolisoma jambo wakakinaika na jambo, hawana wao kwenye vichwa vyao babu alikuwa anafanya hivi. Na ni haki yao kuwa hiyo vijana. Kwa nini? Kwa sababu vijana ndiyo mustakbalul umma, vijana ndiyo wanatengeneza mustakbal. Kwa hivyo kijana sio mtu wa kuburutwa. Kijana ni mtu amesoma, Mungu anasema hivi, Mtume amesema hivi, huu ndio msimamo wangu. Fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Vijana ndiyo mababa wa mustakbal. Kwa hiyo kama hawakuwa na misimamo, watambue ya kwamba watatengeneza kizazi kisichojitambua. Vijana ndiyo viongozi wa mustakbal wa baadaye. Vijana ndiyo chachu ya maendeleo ya taifa. Kwa hivyo tukiwa na vijana ambao hawapendi kusoma, hawapendi kufanya research, hawapendi kufanya kuuliza mambo, hawapendi kufuatilia, tutambue ya kwamba tutakuwa na taifa la watu la vijana hohe hahe. Vijana ndiyo sababu ya maendeleo ya taifa lolote. Ashabul Kahfi, vijana wa pango wamesifiwa wai kwa sababu walifanya research, wakafanya bahthi, wakapikua, wakatafuta, wakagundua kwamba Mungu ni mmoja, Hadrianos sio Mungu. Ashura, Karbala, njia ya uhuru wa kifikra. Na kauli mbiu hii ilitupelekea tuwe na maudhui ya uhalisia wa ushia, na malengo makubwa ni kuondoa hili vumbi lililotanda katika jamii ya Kiislamu mpaka wingu hili likafikia mahala likawatoa mashia kwenye Uislamu. Kumbe ile misingi ya Uislamu ikiwemo shahada mbili yote ipo kwa mashia. Wanaelekea kibla, wanaswali swala tano. Sio hivyo tu, bali wanasoma maulidi, wanasoma barzanji, wanasoma simtudurari, wanasoma kasida, wanasoma samai, wanapiga goti. Karbala, moja ya funzo lake ni funzo la kifikra na kufikiria na kutafakari.
Tukirudi katika ardhi ya Karbala, siku ya pili ya Ashura au siku ya pili ya Muharram ndiyo siku ambayo mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imam Al-Husayn alayhi salam alifika katika ardhi ya Karbala. Msafara wa Al-Imam Al-Husayn ulipofika katika ardhi ya Karbala, tawaqafa aljawadu anil masir, farasi akasimama akawa haendi, kila akitikiswa, kila akipigwa haendi. Hussein akauliza, ardhi hii inaitwaje? Hapa panaitwaje? Akaambiwa tusamma Nainawa, hapa panaitwa Nainawa. Akauliza tena, je, pana jina jingine? Wa hal laha ismun akhar, ardhi hii ina jina jingine? Qalu tusamma al-Ghadiriya, wakamwambia hapa panaitwa Ghadiriya. Wa hal laha ismun akhar, akauliza tena, ardhi hii ina jina jingine sio kuwa majina hayo? Akaambiwa tusamma Karbala, ardhi hii inaitwa Karbala, ardhu karbin wa bala, ardhi ya matatizo. Al-Imam al-Husaini alipoambiwa kwamba hapa ni Karbala, fatanafasa suada, akapumua kwa pumzi za juu, akawaambia watu wake, inzilu hahuna mahattu rihalina, shukeni hapa ndiyo mwisho wa msafara wetu. Hahuna tuqtalu rijaluna, hapa ndipo wanaume miongoni mwetu watakapouawa. Hahuna tudhbahu atfaluna, hapa ndipo watakapochinjwa watoto wetu. Hahuna tuhraku khiyamuna, hapa ndiyo patakapochomwa mahema yetu. Na kweli siku ya Ashura, baada ya kuuawa al-Imam al-Husayn na masahaba wake, Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, naomba nirudie hili jina hili, Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, ambaye tuna hadithi tunazipokea kwenye vitabu vyetu. Huyu alitoa, ndiye alikuwa anayeongoza jeshi la kumuua mjukuu wa Mtume. Alitoa amri akasema, ahriqu buyuta dhalimin, zitieni moto nyumba za madhalim. Madhalim ni akina nani? Ni akina Zainul Abidin, ni Ummu Kulthum, ni watoto wa Hasan ibn Ali ibn Fatima az-Zahra. Hahuna tusba nisauna, hapa ndio wanawake wetu watakamatwa mateka. Na kweli watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume, baada ya tukio la Karbala walifungwa nyororo, wakaingizwa katika mji wa Kufa mchana. Watu wa Kufa wakawa wanawapelekea mikate. Zainab binti Ali anawaambia, sadaka kwetu sisi ni haram, sisi hatuli sadaka. Akawa anawanyang'anya watoto mikate, anaitupa watoto wa Mtume.
Riwaya zinasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapopuzilia, litakapopulizwa parapanda, rufi'a turbatu Karbala safiyatan wa wada'aha fi a'la makanin fil janna fi hadirati al-Quds. Ikipuziliwa parapanda, ardhi ikatetemeka, kipande cha ardhi ya Karbala kitachukuliwa kiwekwe peponi, mahala wanapokaa mitume na watu wema na mashahidi. Ardhi ya Karbala itakuwa inajifaharisha ikisema, ana turbatu allati hawat jasad sayyida shuhada, mimi ndiyo mchanga ambao umemkusanya sayyida shuhada, bwana wa mashahidi, al-Imam al-Hussein, mtoto wa mtume na mjukuu wa mtume. Faya Karbala quli bi ayi wasilatin tawassalt hatta ikhtara qisibtu madja'a. Karbala, ulifanyaje fanyaje mpaka Huseni akakuchagua ikawa ndiyo mahala alipokufa yeye na watu safi ambao duniani hakuna mfano wao kipindi chake. Ulifanyaje fanyaje? Sheikh Abdul Hamid Al-Muhajiri, kama yuko hai, Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe nguvu na afya. Kama ameshatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amrehemu, sina uhakika. Nimewahi kumsikia ananakili kisa, anasema alikwenda Uingereza, London mji mkuu, akampata mwanamke wa kizungu anapiga ramli, lakini huyo mwanamke ana buyu, ameweka buyu, kila ulichokuwa nacho anakuambia. Yani ukienda pale, hebu nieleze we mama, anaangalia ndani ya buyu, chochote ulichokuwa nacho anakuambia kwenye mwili wako, hata kama umekificha mahala gani. Asema mimi nikachukua turba. Turba maana yake ni mchanga unaotoka kwenye kaburi la Imamu Hussein, na sio kila turba ni mchanga unaotoka kwenye kaburi la Imamu Hussein. Turba nyingine ambazo tunazo hapa Dar es Salaam zinatengenezwa hapa hapa Dar es Salaam. Asema nikachukua turba nilikuwa niko nayo, nikaitia kwenye koti langu, nikaenda nikamwambia mama, hebu niambie mimi nina kitu gani kama hilo bao lako linaona. Asema akaangalia kwenye buyu, kila akiangalia anamwambia, wewe una kipande cha ardhi, hicho kipande cha ardhi cha udongo sio udongo wa dunia, sio udongo wa dunia hii, ni udongo wa mahala patakatifu. Ni mahala gani mimi sijui. Haya ni maneno anayaelezea Sheikh Abdul Hamid al-Muhajiri kuhusiana na mahala alipozikwa mjukuu wa Mtume Muhammad al-Imam al-Hussein alayhi salam. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu ya Allah ya Allah ya Allah.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, sote tuliohudhuria hapa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, tuna changamoto zetu tofauti, tuna changamoto kwenye vibarua vyetu, tuna changamoto kwenye kazi zetu, tuna changamoto kwenye familia zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, sote tuliohudhuria hapa, hakuna mtu ambaye ni mzima kwa kweli ya Rabbi. Sote tuna maradhi kwenye miili yetu. Kuna watu wana matatizo ya magoti, kuna watu wana matatizo ya mifupa, kuna watu wana matatizo ya sukari, presha. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila mwenye maradhi, kwa baraka ya mimbari hii na kwa baraka ya huzni hii kwa ajili ya Mtume na kizazi chake, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo, tupe afya katika afya yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, hali zetu za uchumi ni ngumu, zinatisha, tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin, tupe kheri ya dini na dunia ya Rabbal Alamin, tuondoshee umaskini na ufakiri na uombaomba uliotutawala ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile utupe taufiki katika maisha yetu, utulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali, utulinde kwa nguvu zako ambazo hazina kikomo, utulinde kwa uweza wako mkubwa ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, na wale ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, hususan waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo, baba zetu, mashehe wetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba mikono juu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.